Waandishi hao Raymond Owamani wa RFA na Star TV pamoja na Benjamin Rwegasira wa TBC walipatwa na kiharusi kwa nyakati tofauti mapema mwaka 2010. Kufuatia hali hiyo, kundi la waandishi wenzao kutoka chama cha waandishi wa habari mkoani Kagera KPC waliwatembelea nyumbani waliko, ambapo Owamani wa Star TV yupo kati ya Karambi wilayani Muleba na Benjamin Rwegasira yupo Gera wilayani Misenyi, ambapo hali zao bado hazijatengamaa licha ya kuonesha kuwepo mabadiliko kadhaa. Mwenyekiti wa KPC Bwana Gilbert Makwabe akiongea kwa nyakati tofauti mbele ya familia ya Owamani na Rwegasira na waandishi wenzake, alitoa wito kwa wamiliki wa vyombo vya habari nchini Tanzania kuwajali wafanyakazi pindi wanapougua kama walivyo Owamani na Rwegasira.
Tunasikitika kwa baadhi ya vyombo vya habari kutoweza kuwajali zaidi wafanyikazi wao au waandishi wao. Inaonekana wanawajali wakati wanapokuwa wana nguvu. Na tunaomba kama labda utahitaji msaada mwingine zaidi wa aina nyingine utueleze kusudi tuone kama tunaweza tukajaribu kusaidia.
Waandishi hao waliokuwa machachari katika kuripoti habari za televisheni nchini, kwa sasa hata kutamka baadhi ya maneno ni tabu sana, hali inayoonyesha kuhitajika msaada wa haraka wa kimatibabu.
Tukatembea mpaka nyumbani hapa. Kufika hapa nilikuwa nimekaa kiti hapa, wanasema chakula saa 11, 2.
Sijawahi kupona au kutibiwa. Mambo yote yako shwari. Labda mguu tu basi kusema kama naweza kutibiwa au nini?
Kweli?
Mambo yote yako shwari kabisa.
Okay.
Mbali na kuwatembelea kwa ajili ya hali, pia waandishi wenzao waliopelekea kila mmoja zawadi za bidhaa mbalimbali na shilingi 50,000 kila mmoja. Kiripoti kutoka mkoani Kagera, mimi ni Matisi Byabato wa Channel 10.